Tunajisahau. Tukisoma katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Filipo ile sura ya 3 mstari wa 18 hadi wa 20, anasema hivi: maana wengi huenenda katika mambo ya kidunia. Mtakatifu Paulo anaendelea kuandika, na waandikieni kwa machozi kuwa wengi wamekuwa ni adui wa msalaba wa Yesu. Mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo, utukufu wapo uko katika fedheha yote ya kidunia. Wanaamini mambo ya dunia. Wenyeji, tufahamu kwamba wenyeji wetu huko tunakolenga kwenda ni mbinguni. Wapendwa ndugu zangu, shetani kila mara anapenda kutuvuta, kutuingiza katika maovu. Tunavyokuwa hapa duniani, wakati mwingine tunajisahau kwamba sisi wajibu wetu ni kuungana na Mungu. Na tukiangalia katika mafundisho, sisi wa Kristo wa Katoliki wabatizwa, tunaelezwa fika lengo la Mungu la kutuumba tukae hapa duniani ni nini. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho twende kwake mbinguni. Haya ndiyo malengo. Lakini ukiangalia sasa hivi changamoto za maisha zilivyo, Mungu alivyotuumba tumjue, wengine hawana habari na kumjua Mungu. Tutamjua Mungu kwa kusoma neno lake, tutamjua Mungu kwa kutafakari neno lake, tutamjua Mungu, tutakusanyika na Mungu kwa njia ya sala. Wako wengine walishajisahau wakafikiri kwamba tumefika hapa duniani ndio mwisho, kwamba tumefika, tunatesa kwa zamu, kama Waswahili wanavyosema, ni wakati wetu wa kufurahia dunia. Lakini unasema unafurahia dunia bila Mungu. Tukifurahia dunia bila Mungu, ndio mwisho tutasikia sauti inayosema, ondokeni kwangu, mimi siwatambui. Wapendwa, wako wengine wameshajisahau, wakaona starehe za dunia hii ni za maana zaidi kushinda Mungu, hawana nafasi ya sala. Wengine walishajisahau, wakafikiri ile kufanya kazi, unafanya biashara, unatafuta pesa, utakusanya mabilioni kwenye benki, lakini hawana nafasi ya kusali, hawana nafasi ya kuisikiza sauti ya Mungu, hawana nafasi ya kufanya kile Mungu anachotutaka tufanye. Tunaambiwa tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote tutapewa kwa ziada, kwamba cha kwanza ni ufalme wa mbinguni. Wapendwa, dunia sasa hivi tunakoelekea, naomba niseme wazi na ndugu zangu vijana, changamoto ni nyingi. Tutaona makanisani watoto wanakuja wanashiriki na wazazi wao, lakini wakishafikia ule umri wa kukomaa au kubalehe wanavyosema, wanajisahau, wanajiona kwamba wana nguvu, wana uwezo, wanaweza kufanya chochote. Hata sauti za wazazi wao hawasikii, hata maonyo ya wazazi wao. Japokuwa unakuta watoto hao wamebatizwa, na katika ubatizo wazazi waliulizwa na walezi, je, mko tayari kuwalea watoto hawa katika maadili na kuwapa maadili ya Kikristo? Wazazi wanaitikia ndio, lakini watoto wanafika mahali vijana wanajisahau. Kwa hiyo naomba nizungumze na ninyi ndugu zangu vijana mlioko hapa, kila mmoja ajiangalie alipo. Wewe ni wa imani ipi? Kama ni Mkristo